Akapitia mateso ili wewe na mimi tupate kukombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Kwa hivyo usiendelee kukaa katika uzinzi, usiendelee kukaa katika uasherati, usiendelee kukaa ndani ya ufiraji. Yesu alikufia hizo dhambi pale Kalvari. Enda ukatubu dhambi wakati unarauka kazi. Yesu anakuambia enda ukatubu dhambi, enda ukakiri dhambi, enda ukaungame dhambi, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa ndani ya Yesu Kristo. Umekuwa ukiishi maisha aina gani? Je, dhambi imekuwa mzigo kwako? Wakati sijakutana na Yesu, wakati sijaokolewa, nilikuwa mtumwa wa dhambi. Dhambi ilikuwa mzigo mkubwa kwangu. Mungu anataka ukatubu. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka ujiachilie kwake, ili akaangamiza huo mwili wa dhambi, ukapata kupokea utu upya ndani ya Kristo Yesu. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Umelemewa na ulevi, umelemewa na ulevi. Usipotubu ulevi na kuachana nao, ulevi utakupeleka jehanamu. Usipoacha pombe, pombe itakupeleka jehanamu. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni dhambi gani ambayo imekuwa mzigo kwako? Wewe ni mtu ambaye umelemewa na chuki, masengenyo, unyang'anyi na udanganyifu. Usipotubu na kuacha, dhambi itakuteketeza jehanamu milele na milele. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kutambua dhambi. Ukitambua unakiri mbele za Mungu na kugeuka na kuachana nayo. Usiendelee kutumikia dhambi. Kiri hiyo dhambi mbele za Mungu na uachane nayo, ugeuke, umwamini Yesu Kristo. Nakupa sifa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo umezungumza na sisi mahali hapa. Enda ukalifuatilia katika mioyo yetu. Enda ukatupe toba, enda ukatupe huzuni ya kimungu, enda ukatugeuze kutoka njia mbaya, enda ukatupe imani Bwana. Ee Mungu, tafadhali naomba ukatusaidie tafadhali, na ni katika jina lako Yesu tunaomba na hata kuamini, amina. Acha Mungu aturehemu sote kwa pamoja.